Don't want peace. I want problems always.
Unajua mwanangu, sikutegemea kama ungekuwa mtamu kiasi hichi. Yaani watu wanakufaidi sana. We ni mtamu sana mwanangu. Yaani hata mama yako mwenyewe hanifurahishi kama ulivyonifurahisha. Kiufupi nimeenjoy sana. Nimeenjoy. Nakushukuru sana mwanangu. Lakini hakikisha unanistiri baba yako kwa hili. Usije ukaitoa siri hii kwa mama yako hata siku moja. Na sio kwa mama yako tu. Usije ukajaribu kuitoa kwa mtu mwingine yeyote. Zingatia kwamba mimi ni baba yako.
Baba, nimeamini kwamba mama anaenjoy sana. Yaani kiukweli mimi mwenyewe nimeenjoy kuliko kawaida. We baba ni kiboko. Yaani ni kiboko. Katika hili we ni mwalimu. Yaani ni zaidi ya mwalimu. Nimeenjoy sana baba. Na napenda kukuahidi kwamba sitamwambia mama wala mtu yoyote. Kwa sababu mimi mwenyewe nimefurahia. Na nataka hili liendelee baba, tusiache. Tuendelee tu. Mimi nimefurahi sana. Na natamani iwe hivyo kila siku. Nimefurahi sana baba. Na kuahidi nitaiweka hii siri, nitaificha hii siri. Itakuwa tu ni mimi na wewe, hakuna mwingine atakayejua. Niamini mimi baba.
Basi sawa mwanangu, usihofie kuhusu hilo. Tutaendelea na tutajitahidi kufanya hivyo kwa siri. Lakini inatupasa sana kuwa makini, kwa sababu ikitokea siku ukashika ujauzito itakuwa ni balaa kubwa sana mwanangu. Tujitahidi sana sana sana, tuwe makini katika hili, isije ikatokea kwamba wewe ukashika ujauzito wangu. Itakuwa ni balaa mwanangu, na nitaenda kufungwa. Kama unavyomjua mama yako timbuli lake, yaani atatuhamisha hapa kabisa na mimi nitaozea jela. Kwa hiyo tujitahidi sana. Hata mimi nikijisahau mwanangu, hakikisha wewe unanikumbusha. Hakikisha tunazingatia hilo wakati wa ile jambo, maana kwa mizuka ile hapo tunaweza tukajisahau. Kwa hiyo inatubidi tuwe makini sana. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Natambua kwamba ikitokea nikashika ujauzito itakuwa ni balaa kubwa. Wala lazima nitakuwa makini upande huu hapo. Nitahakikisha na kukumbusha mara kwa mara ili tusije tukaleta balaa zito zaidi katika familia.
Okay, tuachane na hayo mwanangu. Vipi masomo ya chuo unayaonaje?
Kwenye masomo namshukuru sana Mwenyezi Mungu baba, kwa sababu kila kitu naona kinaenda sawa, na namshukuru Mungu pia. Mwalimu akifundisha naelewa vizuri, nafaulu mitihani vizuri baba. Kwa hiyo upande huu hamna shida, wala usihofie baba, nipo vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Basi sawa, wewe nenda ukaandae chakula hapo haraka haraka. Si unajua mama yako akifika hapa mikelele na nini. Wewe ukajitahidi andaa chakula haraka haraka, akija akute mambo yako safi.
Sawa baba, ngoja mimi nikaandae tu chakula mara moja. Vipi, ungependa kula nini leo baba? Manake mara nyingi napendaga kusikiliza na kukifanya kile ambacho wewe unakipenda, ambacho ungetamani kula siku ya leo ni kipi baba, ili nikakupikie?
Chochote tu utakachokipenda we mwanangu, basi na mimi nitakipenda. Si unajua tena sisi ni wamoja.
Basi sawa baba, hamna shida. Sema baba, natamani tena kidogo mwenzio.
We mtoto we, unataka mama yako aje atukute? Nenda bwana kaandae chakula. Si tupo siku zote tutaendelea. Usijali, nenda kaandae chakula ili mama yako asije akafanya fumanizi hapa tukakoma.